Inaonyeshwa roho ya hofu ndani yako, na mpaka kufika hapa kanisani imetumika nguvu nyingi sana, na si kama ulikuwa hautaki.
Ndio. Ndio.
Yaani kuna kitu kama ulikuwa unashindana nacho kinakuzuia usije, lakini kuna kingine kinakwambia njoo.
Ndio. Ndio.
Lakini kitu kikubwa kinachokutengenezea hofu, ninaonyeshwa siku tatu hizi umekuwa ukiugua, unaumwa, lakini katika kuumwa kwako kuna tatizo umeanza kulihisi.
Ndio. Ndio.
Naonyeshwa kisukari. Yaani una hofu kwa sababu kila mara umekuwa ukienda chooni na kurudi. Kwa vile unapokojoa mara kwa mara unahisi kuna kisukari ndani yako.
Ndio.
Sijui kama niko sawa sawa.
Ni kweli kabisa.
Hakuna jambo Bwana anaweza kunificha. Halo? Hata wewe kama uko tayari utapokea. Kwa hiyo mama, kuna wakati umeanza mpaka kuambia watoto wako, ninahisi kama kuna kisukari kinanifuatilia.
Ndio.
Eh?
Ndio, nilimwambia.
Ulimwambia? Kuna mtoto wako yuko hapa.
Mwambie. Ndio yupo.
Anaweza akaconfess. Ni sahihi hiki ninachokiongea?
Yaani baba ni kweli.
Tumeongea mimi na wewe, labda umenipigia simu, umenitumia message.
Hapana baba. Hatujaongea chochote, tujaongea.
Sema power.
Alikuwa akisema hivyo hivyo kwamba anajihisi kisukari.
Eh?
Nikamwambia baba hapana. Hivi mpaka tunakuja baba, nimetumia nguvu. Yaani ni nguvu kubwa naumia.
Nimesema nini?
Tu, yaani anasumbua siku tatu baba, hatujalala.
Siku tatu.
Na siku tatu baba kweli.
Na mimi nimesema siku ngapi?
Siku tatu. Yaani leo asubuhi saa 1 nilimwacha apumzike, tunavutana kwenda kanisani.
Ulikuwa unamlazimisha kuja kanisani.
Baba mpaka nakasirika na msitu Mungu, yaani nisaidie, sio yeye. Namwambia mama ugonjwa huo ni wa kanisani, sio ugonjwa kwenda kwenye dawa. Ananiambia mwanangu siwezi kutembea. Namwambia mama utaenda tu. Yaani taka usitake mama nitakubeba.
Sema fire. Bwana akitaka kukusaidia, adui lazima apigane na wewe. Sasa angalia watu wote mlioko hapa, kwa nini huyu mama? Na hakuwepo kabisa hapa, yani mawazo yako mbali, na inawezekana hata alipofika hapa alikuwa anaona kama anachelewa kusaidiwa. Kuna wakati nahisi hata alikuwa anatamani kutoka arudi nyumbani. Umekaa unanishangaa. Mama, Yesu ninayemtumikia hawezi kunyamaza kwenye tabu yako.
Ndio. Amina.
Yesu ninayemtumikia hawezi kunyamaza kwenye tabu yako.
Amina.
Simuoni mme wako, ninaona mme kashafariki, baba wa hawa watoto wako, na ninaonyeshwa mwezi aliyokufa ulikuwa ni Disemba, mwezi wa 12.
Ndio. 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 Ndio.
Disemba mwaka juzi 2020, si kama niko sawa sawa, 2019 20, miaka hiyo, mwaka gani?
19.
19. Kwa nini ninasema 20? Kwa sababu ilikuwa ni Disemba kuelekea mwaka mpya.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ilikuwa ni ghafla sana kumpoteza mme wako. Lakini kitu kingine ninachokiona, mme wako alikuwa ni mwenyeji wa Moshi.
Ndio.
Moshi, Kilimanjaro.
Ndio. Ndio.
If I be a prophet, can I prophesy? Leo nataka nipige kwa kutulia. Sema piga kwa kutulia. Sema piga kwa kutulia. Moshi, Kilimanjaro. Na kinachoendelea saa hizi, sema fire. Ndugu wa mme wako wanakupigia simu uende kujenga kaburi la mme wako.
Ndio.
Na ninachokisikia wanakupigia simu kukwambia msalaba wa kaburi la mme wako haupo.
Ndio.
Eh?
Ni kweli.
Niko sahihi?
Ni kweli kabisa.
Niko sahihi? Eh? Niko sahihi? Msalaba wa mme wako umepotea. Kwa hiyo wanataka uende. Sikiliza, hakuna kwenda kwa sababu wanataka ufie njiani. Kwani msalaba ni kaburi? Kaburi si bado lipo? No kwenda mpaka ruhusa yangu. Kama wametega mpaka wategue.
Kwenda as long as uko hapa na macho yangu bado Mungu ameyafumbua, hautaaibika. Hautaaibika. Mwambie mwenzio sitaaibika. Mwambie tena sitoaibika. Sasa mama, hiyo hofu ya kwanza, wakati tu tunaongea, naona unaanza kusikia afadhali, unaanza kujisikia vizuri, eh?
Ndio najiona kama nimepona.
Unajiona kama, sema amen, sema amen. Kuna wakati hatuhitaji kuomba, tunahitaji neno ili limponye mtu. We need the word of God. Neno la Mungu ni uponyaji. Neno la Mungu ni uponyaji. Tunaamini katika Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini tunaamini katika neno kwa 100%. Neno la nabii ni sheria. Hakuna kisukari kwako wala kwa mtoto wako. Unanisikia mama?
Amen.
Na hii roho ya hofu, wakati ninazungumza na wewe, ninaiondoa kwa jina la Yesu. Mwinue mama. Njoo mama, njoo, nataka upone kabisa. In the mighty name of Jesus. Kila mashambulizi yaliyotumwa now, come out. Mwinue tena mama. Leta. Nataka nitoe hicho kisukari cha kipepo. Futa kila historia mbaya kwenye maisha ya mama huyu. Toka chia. The mighty name of Jesus. Inuka mama. Sema Yesu yuko hapa. Sema Yesu yuko hapa. Wangapi wanaamini Yesu yuko hapa? Inua tena mikono yako mama. Hiyo roho ya kisukari inayosema naye kwenye moyo wake. Kisukari sio fungu lake. Hofu sio fungu lake. Ninaita nguvu ya Mungu ipite kumsaidia kwa damu ya mwana kondoo. Pokea neema ya uponyaji. Nguvu irejee ndani yako kwa damu ya mwana kondoo. Ninatakasa mwili wako uwe huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Amen. Mama, nitazame. Fanya hivi. Kimbia. Kimbia kama mtu mzima. Shangilia Yesu. Huyu hapo mama mzima kabisa. Ongeza makofi kwa Yesu. Ningekuwa mimi ningesimama nikamshangilia Yesu pamoja na mama huyu. Haleluya! Shout hallelujah somebody. Haleluya. Mweke mama. Mama unajisikiaje? Mweke mic. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana. Mwili wangu ni mwepesi.
Mwepesi. Ulikujaje? Oho, unaona sasa mambo haya. Power. Hebu sema power. Sema power. Dada mbona unalia? Adui amekuwa akiwachezea. Ninaifuta kwa jina la Yesu. Ninafuta. Njoo mama, mshike mwanao mkono. Shika mwanao mkono. Nataka niweke roho ya kuambatana. Shika mwanao mkono. Unaona nguvu? Kuna nguvu fulani ambayo inataka kuondoa umoja kati ya familia, kuwe na matengano. Kuna wakati mama na mtoto hawana mawasiliano mazuri. Mama anasema huyu aliyeshika maiki. Angalia hata sasa tunataka washikane mkono, lakini kuna roho inakataa.
Nilikuwa namsaidia sana mamangu sana sana, lakini ila nikaondoka.
Mama, haya anayosema ni kweli. Sasa nataka leo nirudishe kile kitu ambacho mwanao alikuwa nacho mwanzo. Leta mikono yako hapa. Shika mikono ya mwanao. Ninaunganisha tena kilichokuwa kimefungwa, ninakirudisha back in the mighty name of Jesus. Wasaidieni, wasaidieni mama asianguke na binti asianguke. Iko nguvu inapita. Ana madusta.
Sema power. Hapa watu ndo mnapoanzaga kutulia. Si tulikuwa tunacheza singeli wote hapa. Eh? Yeah. My name is Apostle Amashiah. Kimya.